Sasa baada ya haya, siku za hivi karibuni, yapata mwezi, kulitoka makala, nimesahau kuja nayo hapa, iliyotolewa na mudiri wa Ansari Muslim Youth Center Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Kunacho alitoa makala. Makala ile wakati tukiendelea na mzozo huu au maelezo haya, mabishano na majadiliano haya kielimu kuhusu masala ya Uwahabi, mwezi mwandamo, yeye katikati akaja kaliingiza jambo hili Salafia Jadida. Mimi nilipewa ile makala ambayo ilitokana na, si ilikuwa kwenye semina wana, kwa sababu sijaisoma kiuhakika. Nikatafuta mahali nikaiweka, nikasema hii itakuja wakati wake, nitaisoma na nitamjibu insha Allah. Kwa hiyo mimi kila siku naiona, lakini bado sijaitazama. Juzi hapa kiasi cha wiki hivi kama sijakosea, ikatumwa makta ya sauti ya video ya Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan, Allah muongoze, akizindua kitabu katika uzinduzi au uzinduzi wa kitabu chake alichokiandika ni upi Usalafia Jadida, 1443 Hijiria sawa na 2021 Miladia. Sheikh Salim Barahiyan akakizindua kitabu chake hiki. Mimi nikawa natamani kupata hard copy kama hii. Alitangaza kwamba itapatikana wapi wapi wapi, lakini mimi sikupata wasaa wa kukipata kitabu hili kwa wakati. Nilisafiri kidogo nikarudi. Juzi hapa kiasi cha kama siku 3 au 4, kuna akhi akaniletea kitabu kwamba kile kitabu cha Barahiani ni hiki. Hiki kitabu mimi nimekisoma chote kutoka mwanzo mpaka mwisho na nimekijibu kwa maandishi. Sasa makusudio, kuna mambo mawili, kwa sababu nimekijibu kwa maana nimekiandika kwa sehemu kubwa sana, imebaki sehemu ndogo tu, ndogo tu, lakini nimeona kwamba kutakuwa kuna haja na umuhimu mkubwa sana wa kumwekea masiku maalum kabla ya kutoka kitabu. Kuna mambo machache ya kumhoji yeye pamoja na watu wake kuhusu hiki kitabu, kwa sababu hiki kitabu kimejaa uongo mwingi sana. Kimejaa uongo mwingi sana. Wewe huwezi kufikiria kwamba mtu kama yule kwa umri alionao anaweza kuwa muongo kiasi kile. Sasa sijui amesema uongo huku ajua kwamba mimi nasema uongo, lakini mambo mengine nitakuja kuyaeleza. Ajua kwamba hapa mimi nadanganya, lakini wacha niseme hivi hivi. Sasa sijajua lengo ni nini, na umri ndio ule na hali ndio ile alionayo, lakini makusudi kama asema uongo tu. Kuna mambo mengine unaweza kusema kwamba labda hapa huyu hakuelewa ufahamu wake labda, lakini kuna sehemu asema uongo ajua wazi kwamba hapa mimi na wadanganya hawa wataokisoma hiki kitabu, hawa mimi kuja ni wadanganya, yani kakusudia hivyo. Lakini pia kuna uzushi mwingi ambao wameuzua kuwazulia baadhi ya wanaochuoni. Amemzulia sana Sheikh Ibn Baz sana, amemzulia sana Sheikh Muhammad Aman al-Jami sana tu. Yani kwa ufupi, yale yote aliyozungumza kuhusu Sheikh Muhammad Aman al-Jami ni kinyume, uongo tu na uzushi. Kadhalika ameipindua historia, na hili ni jambo baya sana. Ameipindua historia ambayo watu wengi wa umri kama wake, umri kama wetu na wengineo wanafahamu, kama ikiwa wamefuatilia wanafahamu uhalisia ukoje, lakini yeye amepindua. Jambo la ajabu zaidi sasa, mengi katika hayo aliyoyapotosha sisi tulishamjibu tangu mwaka 2007.
Tumeandika tukimjibu kwamba huo ni uongo, lete ushahidi, huo ni uongo, lakini karudia vile vile na zile makala amezisoma. Sasa sijajua, labda aona kwamba sisi tumesahau au zile makala zipo. Zile makala zipo vizuri kabisa, zimehifadhiwa. Sasa kwa haya nikaona kwamba kwa sababu kuna watu wanahadalika, wengine wameanza kufufuka, waanza kusema sema maneno. Swala Barahiani ni swala dogo sana la muda mfupi, halitatupotezea muda kwa idhini ya Allah Jalla wa Ala. Kwa hiyo mimi nimepanga nitamjibu Barahiani kwa maneno, kwa maana kwa sauti na kwa maandishi insha Allah. Lakini nataka kutoa angalizo. Kuna watu humu mwetu wana tabia, mtu anaweza kufanya kitendo kibaya sana kuwafanyia ndugu zake, kitendo cha uadui, watu wakakaa kimya na wengine wakafurahi. Lakini yule aliyefanyiwa atakapoamua na yeye sasa kuweka sawa mambo, kuna watu wanachukia sasa. Hawakumnusuru kabla kwa kumzuia huyu dhalim kwamba asidhulumu, bali watakuja kumrudia yule madhulumu kumfanya ndiye dhalim. Sasa watakuja watu kutoa nasaha, na hili lilitokea kwa sababu haya aliyoandika huyu Barahiani na aliyoyazungumza, alianza kuyazungumza huko siku za nyuma, kabla ya sisi hatujazungumza chochote. Tumerudi tu kutoka masomoni, akafanya mihadhara, akawaalika watu wengine kutoka nje ya nchi, kina Abu Hamza na wengineo, wakazungumza, wakatushambulia binafsi. Hatujazungumza kitu sisi ilikuwa wakati huo. Mbona hivi? Habari zikatangaa katika miji mpaka watu wakaja, jamani kuna nini? Wakataka kusuluhisha, masulisha lipi? Kwani mimi nimesema nini? Mmesikia kitu gani kwangu? Hatujasikia, lakini sasa Sheikh yule sasa ndo kasema. Kwa hiyo nitakuja kuyazungumza mara nyingine mambo haya, lakini nataka kusema kwamba tulipoanza kusema tulikuja na kauli mbiu inayosema kumwambia Barahiani, in kunta rihan faqad laqaita i'sara, ikiwa wewe ni upepo basi umekumbana na kimbunga. Tulimwambia hivi, ilikuwa ndio kauli yetu hii tukisema in kunta rihan faqad laqaita i'sara, na tumwambia mpaka hivyo hadi leo. Kwa hiyo alipoingia kwenye mapambano ya dhulma na uadui, wa dhulumu ndugu zake, alipata hasara kubwa sana, na miongoni mwa hasara hizo ni kuwakosa watu wake wa karibu kabisa, kwa sababu walimuelewa kwamba huyu shekhe ni mwongo, mzushi, mfitinishaji. Wakaachana naye kwamba hata kidini huyu, wakamwacha kwa hilo. Tunasikuwa jambo jingine. Sisi hatukuwa na mali wala hatukuwa na chochote wala hatuna ufasaha wala elimu ya hivyo, lakini walipomgundua kwamba huyu mtu ni khain, kadhab, ni mtu mwenye khiana, mrongo, mfitinishaji, waliamua kumwacha. Kwa hiyo hasara ikarudi upande wake, na wallahi hakuna kitu kinamuuma katika maisha yake kama da'wa salafia, kwa sababu imemnyima maslahi yake. Kwa hiyo akikaa hivi, akilala hivi, aweweseka kwa dawa salafia. Ndio maana mpaka akaamua apumue kwa kutoa kitabu hiki. Kwa hiyo kuna watu wakaanza kufunga safari kutufuata. Oh, sasa wajua sisi jambo letu moja, haina haja, alikuwa tuelekeze nguvu za pamoja. Jamani, sisi si wamoja. Huyu Barahiani yuko tofauti. Kama yeye anavyosema, sema sisi ni pote, hili jingine jipya. Huyo ndio msimamo wake huyo. Huyu bwana yuko hivi. Kile tunavyoeleza, wajua kuna maslahi ya kukaa pamoja. Haya, kamwambieni Barahiani. Wakifika kule wanagota. Wamekuja watu wengi wengi mno, mpaka vikao vikaitishwa. Tukaitishwa kikao Mombo, tukakaa na watu mbalimbali. Mwenyekiti wa kile kikao alikuwa Sheikh Muharram Juma Doga, kina Sheikh Taha Suleiman Bane na wengine walikuwepo, na tulimlima kikweli kweli pale kwenye kile kikao, kweli kweli, maneno ya kisawa sawa, na wengine walikuwa wanafurahi katika wale mashekhe. Sasa ala kulli hal, watu wakawa wanafanya juhudi. Mwisho tukaitwa kwenye kikao huku Kibaha, mimi sikwenda tena, atanipotezea muda tu mtu huyu. Sasa kuna tabia hiyo, ukianza kuzungumza watajitokeza watu wajifanya wapenda dini, wataka umoja eti kwamba sasa wajua jambo hili tungeliacha. Na waambie hivi, Hatutapokea rai wala ushauri wa mambo hayo. Sisi tutaingia katika mapambano na Salim Abdurrahim Barahiani pamoja na wafuasi wake. Hili ni jambo la kwanza. Insha Allah ataanguka kama alivyoanguka mara ya kwanza, insha Allah, maadamu tulichokisimamia ni haki na ukweli na yeye amesimama katika batil na uongo, biidhnillahi ataanguka katika hili. Na tumuomba Allah atuhifadhi kwa hifadhi yake na atukinge na shari za watu waovu. Jambo la pili, Barahiani amezungukwa na jopo la watu. Maadamu hawa watu wameshindwa kumkanya shekhe wao, basi na wao wafanye subra juu ya baadhi ya mambo au maneno ya ukakasi ambayo yatawagusa wao. Huyu Barahiani ana watu, ana genge la watu limemzunguka ambao wanafanana na yeye kitabia. Kwa sababu siku zote mtu anakuwa pamoja na watu wanaofanana na yeye. Almar'u ala dini khalilihi. Kwa hiyo kuna watu wanaofanana na yeye kitabia ndio waliomzunguka. Sisi tutakuja kutoa maelezo, maelezo haya yatawaenea na wao. Sasa mimi kipindi cha nyuma niliwahi kufanya muhadhara pale Tangamano, nikaelezea uhizbia na nikamuelezea Barahiani. Akaenda kwa mwanasheria wake, baada ya mihadhara ile akaenda kwa mwanasheria wake akaandika barua ya kwamba mimi nimemkashifu, nimlipe milioni 200. Sasa mimi namwambia mwaka huu aandike barua kabisa ya milioni 500. Aandike barua aombe milioni 500 ya fidia. Sawa? Kwa kile atakachokutana nacho, kwa sababu ameanzisha jambo ambalo yeye hakutakiwa kulianzisha kwa wakati huu. Angekaa kimya akajistiri na Allah angemstiri pengine watu wakasahau yaliyopita, lakini ameanza upya. Hata watoto ambao walikuwa hawajazaliwa au walizaliwa walikuwa wadogo, sasa washakuwa watu wazima, sasa wataelewa sasa ni nani Salim Abdurrahim Barahiani. Kwa hiyo sizungumzi kwa vitisho kwamba namtisha nani, hakuna haja ya kumtisha mtu mzima kama yule, lakini ninachozungumza ni ukweli na haya tabaki biidhnillahi alkarim. Lakini insha Allah kitabu si muda mrefu kitakuwa tayari. Kumjibu ni kitu kidogo sana kumjibu Barahiani. Yani lau ingekuwa tuna wasaa kama si hizi rudud tulizokuwa nazo na durusi nyingine, ni kipindi labda cha ijaza tu, kwenye ijaza ningemjibu siku moja au siku mbili tu, ikawa kitabu kiko tayari, tutafuatilia masala ya kukichapisha tu. Jambo lake ni sahali sana, dogo sana kuliko mnavyofikiria. Yani ni dhaifu mno. Kwa hiyo jambo lake ni dogo kwa sababu yeye ameegemea kwenye uongo mwingi. Sasa huwezi kufanikiwa kwa kusema uongo, huwezi kufanikiwa hata siku moja. Hata kama fulani wamchukia wewe, usiseme urongo, sema yale ya kweli, hapo utafanikiwa. Lakini ukiingiza urongo katika mazungumzo huwezi kufanikiwa, hata uwe nani. Sasa ndio hicho kitabu kilivyo. Kitabu kimejaa urongo, uzushi na kupindua mambo. Anayapindua pindua mambo. Nasema ni upi usalafia jadida? Tutakuja kujua usalafia jadida ni upi insha Allah. Kwa hiyo na mihadhara ya kumjibu Barahiani hatutaifanya hapa Pongo, tutaifanya mjini kwenye msikiti wetu wa Makorora kule. Tutawatangazia Waislamu kwamba muhadhara lini, njooni mumsikie Barahiani nani. Nasallallahu alafia wassalam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta.